So dear brothers and sisters, this time the church has given us to repent our sins. And repentance is one spiritual exercise that we cannot do without during this Lenten period. Tuende kitubio. Tuende kitubio. Hii ni mojawapo ya sakramenti ambayo tumeidhalilisha. And we have come sometimes to a point that we feel we don't need to go and confess. Lent is a time that invites us to find our nothingness. And there is no better way of finding your nothingness than going to confession. That is where you realize your nothingness. And when you come out of that confessional room, the priest tells you, go in peace, your sins are forgiven. This is what Lent is calling us, to look inside ourselves, to look at ourselves in the mirror and see how nothing we are. Today, we are also launching the Lenten campaign of 2027, 2026. Na kanisa imetupa mandhari ya kufikiria katika kipindi hiki cha Kwaresma mwaka huu. Kujenga Kenya iliyo na amani, haki na umoja. Na imetupa mambo ya kuwazia katika wiki hizo tano. Kwanza ikiwa ni mambo ya uongozi mwema. Kama kanisa mwaka huu tutachaguana viongozi. Mwaka ujao tutachagua viongozi wa kitaifa. What kind of leaders do we want in the church today? What kind of leaders do we want in our country today? The question of leadership is critical. Not people who seek leadership for selfish gain, but people who seek leadership because they want to be servants. And that is the example of Christ, to be servants. And to be a servant means that you are ready to be last. Kwa hivyo tunapoingia katika uchaguzi wa kanisa, tusianze mambo ya kampeni. Wengine nilisikia wanaanza kampeni. Wengine wanafanya kampeni sio kwa sababu wanataka kutumikia, sio kwa sababu wanataka kutembelea wagonjwa kule manyumbani, sio kwa sababu wanataka kusafisha kanisa wakati ni chafu, sio kwa sababu wanataka kutembelea mashule waweze kufunza dini kwa watoto ambao wako mashuleni. Ni kwa sababu ya miradi. Iko tenda. Wewe unataka kuwa supplier. Sasa unaanza vita na padri kwa sababu unaona ndio kikwazo kwa njia yako. Let us not look for those leaders. Wengine nilisikia mahali kwa sababu anajua vile wanafanya, anataka yeye ndiye atakuwa wa kwanza kutoa matoleo, lakini kwa sababu alishatengeza ile tenda vizuri, anajua hiyo pesa yake atairudisha huku rahisi sana. Tusichague viongozi ambao hawatasaidia kanisa kwenda mbele. Jambo la pili ambalo maaskofu wanatuuliza tuwazie ni deni la kitaifa, kwamba Kenya sasa inaendelea kukopa na kukopa na kukopa. Saa hizi deni letu ni trilioni 11.8, 11.8 trillion. Kwa hivyo tunaulizwa, je, tunaenda katika njia sawa? Na deni hizi ambazo tumepata ni za kutusaidia sisi kama wananchi ama zimeenda mikono Mahospitali yetu yana madawa hayo, mahospitali yamejengwa, barabara zimejengwa, shule zimejengwa, zina yale ambayo yanahitajika katika shule zetu. Is this debt reasonable? Can we account for it? Ama tutaweka mizigo kwa vizazi vijavyo kwa vitu ambavyo hata sisi hatukuviona. We must raise our voice when injustice is done, when the leadership are not doing what they need to do, we must talk about it. Tatu, tunaambiwa tuzungumze pia kuhusu hadhi ya binadamu, the sanctity and dignity of a human being, kwamba mwanadamu katika viumbe vyote alivyoumba Mungu ni kiumbe cha pekee kilichoumbwa kwa mfano wake Mungu, na hivyo anahitaji heshima, anahitaji uangalizi, anahitaji kuchukuliwa katika njia ya kipekee. Maisha ya binadamu sio maisha ambayo inachukuliwa kirahisi. We lose one, it must be a concern. So are we doing what it needs to be done to preserve this life, right from the moment of conception to the time of natural death? Are we doing all that it takes to ensure that human life is protected, that human life is dignified, that human life is preserved? Jambo la nne ni vijana na teknolojia. Siku hizi tunajua kwamba kuondoa vijana ama kuondoa hata binadamu siku hizi na teknolojia ni mambo magumu sana. Lakini tunaulizwa tujiulize, je, teknolojia hii ni nzuri? Kweli ni nzuri. Lakini teknolojia hii inaweza kutumika kwa mambo mabaya? Ndiyo, inaweza kutumika kwa mambo mabaya. Inaweza kutumika kukuharibia jina, inaweza kutumika kukuiba, inaweza kutumika kufanya vitu, uhalifu wa aina yoyote unaweza kupatikana sasa kwa teknolojia. Kwa hivyo tunaulizwa vijana na teknolojia. Tunatumiaje teknolojia hii kuendeleza maisha ya binadamu ama kuidunisha? Wakati huu tuna teknolojia ya AI ambayo inaweza kufanya chochote. Wanafunzi wengine wamefukuzwa shule ama mitihani yao imekosa kupewa alama kwa sababu wameingia katika uwizi. Wanatumia sasa teknolojia iwajibie maswali. This is what harm technology is doing in our society. It is very good kwa mambo ya afya, inaleta mambo mengine mazuri, lakini isipotumika sawasawa inaweza kuangamiza. Siku hizi hata wengine wanatafuta maboyfriend na magirlfriend kwa technology, yeah? Unaambia ikutafutie mtu ambaye ana urefu wa kiasi fulani, upana wa kiasi fulani, eh? Technology. Kwa hivyo tunaalikwa tuchukue tahadhari. Siku ingine niliwaambia nilikuwa katika shule moja na nilisikia mzazi mmoja alikuja akiwa ana furaha sana, akasema katika likizo hii nilifurahi sana kwa sababu binti yangu nilipomnunulia kompyuta na nikamwekea internet, alikuwa ako sawa the whole period. Hata kwa rumu yake hakuwa anatoka. Wewe unafikiri unafanya kitu kizuri. Nikamuuliza, na hiyo kompyuta yake unajua alikuwa anafanya nini? Kuna vyote ambavyo unaweza kufanya na kompyuta hiyo.
Hizi ndizo hatari. Wengine hata vile nimesema wanafanya dating na hiyo kompyuta. Kwa hivyo wamedate mtu, hata wanapanga wakutane, anapokutana anaona ala, si ule nilikuwa naona kwa mtandao. Mtandao ilitoa picha ingine tofauti kabisa. Mambo tunayopaswa kujitahadharisha nayo. Wiki ya 5 tunaalikwa kuwazia mambo ya mazingira, Mother Earth. Je, tunaangalia mazingira yetu inavyostahili? Are we protecting this universe? Are we protecting the earth we are living in? Are we protecting it? Nataka ukitoka hapa, kabla ufike katika ofisi yako ama kazini mwako, uangalie tu kando kando mahali utakuwa unatembea, uniambie ni chupa ngapi za plastiki utakazopata. Alafu utakaporudi katika ofisi yako ujiulize ni chupa ngapi uliokota kufanya mazingira iwe bora. Sio kazi ya kanjo, ni kazi yako, ni kazi yangu. Mazingira yakiharibika, itaharibikia hapa juu kwa kanjo, itatuharibikia sisi sote. So we must protect the universe. Jana nilisoma katika gazeti moja iliyosema kwamba katika pesa zinazotumika shilingi 128 kuhifadhi mazingira, tunatumia shilingi 3,000 labda na 500 kuharibu mazingira. Kwa hivyo tunatumia nyingi zaidi kuharibu mazingira kuliko vile ambavyo tunatumia kuhifadhi mazingira. We don't have another earth. We have only this one. And when we have only one thing, ukiwa una risasi moja imebaki, unaitumia vibaya. You will preserve it to the last. We don't have another earth to go. Na hata kama watu walikuwa wanaenda kwa mwezi, sisi hatutafika kwa sababu it is very expensive. Very expensive. So this one that God has given us, let us treasure it. Let us protect it for our good today and for the good of the future generation. Mimi nataka kuwaombeeni kipindi hiki cha Kwaresma kiwe kweli kipindi cha sala, cha kutafakari zaidi wema wa Mungu. Kiwe kipindi cha kujinyima na kujitolea hata zaidi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na kiwe pia kipindi cha kufunga. Tufunge. Na nimesema sio kufunga tu, hata yale mabaya zaidi, zile dhambi mbaya zaidi katika maisha yetu, tuzifanye ziwe majivu, tuziondoe ili tukaweza kupatanishwa na Mungu na ili tukaweza kutembea katika njia yake, na ili kipindi hiki kweli kiweze kuwa chenye faida